Waliokuja na Apostle njooni wote, washirika, wanafamilia, piga tu magoti hapa, shika mikono, shika mikono. Nataka kuomba neema maalum juu yenu ya kumpenda Yesu na kutembea naye katika utakatifu. Lakini mbili, Mungu ainue uchumi wenu. Natamani Mungu awainue, muwe na pesa, muwe na mali, muwe na vitu, ili kazi ya Mungu iende kwa kasi. Na ninaomba mshike sana baba yenu huyu ambaye Mungu amewapa. Kupata mtu ambaye ni mnyenyekevu kiasi cha kutokubali kupotea na roho za watu ni muujiza. Watu wengi wanapitia haya haya na hawawezi kusema kokote. Yaani mtu anaona sasa watu watanionaje, naanza, lakini anaona bora aendelee kuteketea zaidi. Na sasa bahati mbaya anateketea na watu, anakwenda kuzimu na watu. Sasa hiyo ni mbaya. Naomba mpende sana huyu baba, mshike kidogo mlichonacho, mle naye, hakikisha asikose chakula nyumbani, asikose mahitaji. Kadri Mungu anavyowainua, niamini mimi, nitakapoomba Mungu ataanza kuwainua. Kwa hiyo mtakapopata msile peke yenu. Mungu akiwainua, Mungu amewainua pia kwa ajili ya mtu mwema kama huyu ambaye anawapenda na kutaka mwende kuzimu, hakutaka kuwapoteza. Mmenielewa? Funika macho. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watakatifu wako hawa. Cha kwanza ninakushukuru kwa kuliokoa kanisa hili. Lakini cha pili ninakushukuru kwa kuwapa mtu mwenye moyo mzuri unaokupendeza wewe. Asante kwa kugeuza jumla machozi ya kanisa hili na huduma hii ya kwako. Kuanzia leo, yeyote aliyekuwa amefungwa na hiyo nguvu haitaki uwe na hela, hiyo nguvu haitaki uwe na maendeleo, hiyo nguvu haitaki utembee na Mungu katika utakatifu, hiyo nguvu haitaki ushinde tabia fulani. Kuanzia muda huu, hiyo nguvu imevunjika rasmi kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, miguu yako itakuwa miepesi kuzikimbilia fursa za maendeleo. Macho yako yatakuwa mepesi kuona vitu sahihi vya kufanya vitakavyokuinua katika jina la Yesu. Roho ya ibada ipandwe ndani yako, hautakosa ibada kwa sababu yoyote katika jina la Yesu. Lakini kama haitoshi, mikono yako haitakosa fedha, mali na vitu katika jina la Yesu aliye hai. Ninapoweka mkono juu yako, ninakubariki kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baraka ya Bwana ikukarie, ikukarie na ufanikiwe, uongezeke, upige hatua, ustawi sana. Wale wenye vipawa na karama, kuanzia leo karama na vipawa ndani yenu vimeinuka. Kutokea hapo watatoka wachungaji, watatoka walimu, wainjilisti, mitume na manabii wa kweli. Watatoka watu ambao wanatembea na Mungu na nguvu zake. Watatoka watu ambao ni wavunaji wa roho. Kila mkikanyaga mahali na mkakaribisha watu kanisani, hawatakataa. Huyu binti ana kitu kikubwa sana, ila kuna nguvu za familia zinapambana naye sana. Fanya haraka mtoke huyu binti. Fanya haraka, sio wa kwenu tena. Ninakutoa kwenye madhabahu ya familia walikokulaza, ninakuamsha hapo, ninakuleta kwenye ufalme wa Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Funguka jumla. Una akili ya kutafuta upate. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako. Nakushukuru Yesu. Nakushukuru Roho Mtakatifu. Pokea sifa kwa ajili ya kanisa lako. Wewe ni Mungu peke yako unayestahili sifa. Huyu naye pia ana kitu kikubwa na kuna kitu linatoka ndani ili amtumikie Mungu vizuri. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulivyo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. King, nenda kamtumikie Mungu kwa raha, kafurahia huduma na utumishi. Sisi ni familia yako rasmi, hapa ni kwenu. ABC wote ni ndugu zenu na tutakuwa pamoja.